Yes, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV, uhali gani? Unaendeleaje? Afya yako ikoje huko uliko? Karibu ndani ya Sport Kick tuzungumze habari za kimichezo zile ambazo zimetokea ndani ya Tanzania, hasa tuzimulike taarifa ambazo zinaihusu Simba Sport Club ndani ya Kickoff. Tuzungumzie Simba ambao wamesafiri kuelekea pale nchini Mali kwa ajili ya mchezo wao wa pili katika hatua ya makundi dhidi ya Stade Malien. Yapo mengi ya kuyazungumza kwa uzuri, kwa ufundi, lakini vuguvugu la hapa na pale kinachoendelea katika Simba na mambo mengine mengi, basi tutatazama hapo, lakini tukumbushe kwenye headline tutazungumzia hasa tukimulika rais wa kikosi ama klabu ya Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi Said. Tutamzungumzia namna ambavyo amekuwa akijitoa katika nafasi mbalimbali, hasa akisafiri na timu na maandalizi hapa na pale, akishiriki bega kwa bega na vijana wake na wachezaji wake na viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla. Tutafumbata na kuangalia kwa uzuri, lakini kwenye masuala mazima ya ndani ya box, salia hapo hapo, utakuja kufahamu kunani hapo. Siko peke yangu, ninaye Damian Haule.
Naam.
Blaza, habari ya wakati huu?
Mhm. Ah, safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Alhamisi nyingine nzuri, naamini kabisa habari za michezo ziko za kutosha.
Mm. Yes.
Tuanzie hii habari ya kuhusiana na Simba Sport Club ambao wao tayari tumeona alfajiri ya hii leo wamesafiri kuelekea pale nchini Mali, lakini hawajaenda direct hadi Mali, wameanza kwanza kushuka pale Ethiopia, halafu kuangalia uwezekano tena wa kuunga tena kuelekea kule nchini Mali.
Mm. Mm. Yes.
Wanaelekea Afrika Magharibi pasi na shaka.
Mm.
Na mchezo ni Stade Malien. Tutegemee mchezo wa aina gani hasa Simba anaenda kukutana nao?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu ukiangalia structure ya mchezo ambao ulipita uliwatengenezea Simba presha kubwa sana mpaka hii leo.
Yeah. Okay.
Waliweza kupoteza wakiwa nyumbani, kwa hiyo sasa hivi wana presha kubwa sana ambayo itawasababishia waweze kucheza mchezo ule wakiwa na presha kubwa, kwa sababu watahitaji matokeo. Yaani kitu cha kwanza sasa hivi kwa Simba Sports Club ni kuhitaji matokeo ya ushindi wa pointi 3 ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuqualify katika hatua ya quarter final.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa mchezo huo ambao watakutana nao wapinzani wao Stade Malien ni watu ambao wako vizuri kweli kweli, walipata sare ya ugenini dhidi ya Esperance de Tunis.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu nadhani wote wanahitaji alama. Yeye atahitaji alama kwake na huyu atahitaji alama akiwa ugenini. Kwa hiyo mchezo hautakuwa wa kawaida, utakuwa mgumu kweli kweli.
Okay, nikijaribu kuangalia idadi ya wachezaji waliosafiri 22, tumeona pale wameiweka, lakini miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwepo kwenye mchezo uliopita ni Yusuf Kagoma.
Mm. Mm. Ndio.
Kwenye mchezo unaokuja atakuwepo. Na katika mchezo huu uliopita ukijaribu kuangalia pale katikati kama paliyumba hivi.
Paliumba kabisa. Paliumba.
Maema akijaribu kusaidiana na wengine wengine hapo, lakini mambo hayakuwa mazuri sana.
Mm. Sahihi.
Kurejea kwa Yusuf Kagoma, kuna kitu kitaongezeka pale katikati kwa mnyama.
Kabisa. Kurejea kwake kutaiongezea nguvu klabu yake ya Simba kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao wanaweza kuzuia vizuri na kuweza kufanya mashambulizi.
Okay.
Ukimzungumzia Kagoma unamzungumzia kiungo ambaye anaweza kusaidizana na mabeki, lakini anaweza pia kusaidizana na viungo washambuliaji. Kwa hiyo kwa nature ya uchezaji wake pale katikati nadhani ataisaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana kwenye mchezo huu na mechi zingine ambazo zinakuja.
Yeah. Moja ya kauli ambayo ameizungumza mapema hii leo mwalimu ama meneja wa kikosi cha Simba Pantev aliulizwa kwamba je, unawahakikishia wana Simba matokeo ya alama tatu ama kushinda katika mchezo unaofuata?
Mm. Mm.
Akasema siwezi nikawahakikishia wana Simba kwamba matokeo ya ushindi, lakini nachojua kwamba kuna kushinda kuna kufungwa.
Matokeo. Mm. Mm.
Hii kauli inampa kuto kujiamini kwa kiasi gani Pantev, kwa sababu najua muda mwingine zile kauli za kwamba lazima tukapate ushindi, kuna spirit huwa inawapanda wachezaji, lakini ukisema kwamba pengine tutafungwa, wanacheza kwa kwamba hata si mwalimu amesema hata tukifungwa hakuna shida.
Mm. Mm.
Hii inawapa confidence kwa kiasi gani Simba?
Sahihi. Kwanza mwalimu amejitoa kwenye duara la maangamizi.
Okay.
Unajua unapojifunga kwamba tunahitaji matokeo, lazima inakutengenezea wewe presha kubwa sana.
Lazima
Na ukiangalia tayari ameshaona. Unajua Tanzania ligi yetu na timu zetu hizi, ukifanya vibaya inaonekana na watu wanapiga kelele kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo nadhani ameshapitia mitandao ya kijamii na ameona baadhi ya watu Wanasema kwamba kocha, kwa nini ulifanya moja mbili tatu?
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama ajui, nadhani atakuwa kuna mkalimani wake anamtafsiria na kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hili ameona ajiweke kando, asiweke matumaini makubwa kuelekea mchezo huu, lakini mimi najua kitu ambacho kinazunguka kwenye akili yake na kwa wachezaji wake ni kutaka point 3 katika mchezo ambayo inakuja mbeleni. Kwa hiyo hiyo amesema tu kwa ajili ya kujidefend yeye kama yeye, lakini naamini kwa jinsi structure ya Simba na jinsi utamaduni wao ambao kila msimu walikuwa wanafanikiwa kuingia robo finali, watataka tena mwaka huu waweze kufanya hiyo momentum yao ya mwendelezo kuingia tena robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kauli kama hiyo isitutishe, lakini amejaribu kujiweka kando ili asije akaingia kwenye mtego kwamba nilisema kwa hiyo ndo namna kama hiyo.
Okay. Kwamba nilisema hivi lazima afu sijafanikiwa. Okay. Okay, sawa, lakini tukisalia hapo hapo kwa sababu tunautazama ndani ya Kickoff, tutazame kwa uzuri tena huu mchezo. Tuzungumze katika engo nyingine tukiwatazama wapinzani ambao wanatoka Afrika Magharibi pale Mali. Namna ya uchezaji wao, namna ya hali ya hewa ya huko. Kuna wachezaji ambao pengine wana uchanga wa mashindano ambao wanatokea Simba. Anthony Mligo ni miongoni mwao.
Morris Abraham.
Morris kidogo naweza nikasema ametoka toka nje kidogo ya Tanzania. Lakini kuna Wilson Nangu ambao si kwamba wameshawahi kwenda kwenye timu kubwa kama Simba wakapata attention kubwa kwenda kufanya mashindano nje ya Tanzania.
Yakubu Suleiman.
Yakubu japo kidogo kwenye chani kwa kiasi chake. Hii kwa wachezaji wachanga ambao nao bado ni tegemezi kwa kikosi cha Simba. Ukizungumzia Wilson Nangu ambaye hajawahi kucheza sana nje kutokana na kwamba alikuwa JKT. Huyu aliyetoka Namungo pia Mligo na wengine. Hawa wanatakiwa kusoma kipi hasa kisaikolojia? Unaenda sehemu ambayo ina nature mashabiki wengi, lakini ni timu ama ni mechi ambayo ina pressure kubwa, wanahitaji matokeo nyumbani waone.
Kwa wachezaji ambao ni wageni au tuseme ni wachanga wa mashindano.
Ni wachanga wa mashindano, wanaweza kawa wakubwa kiumri, lakini wachanga mashindano.
Yes, inaweza kawa ni yes, inaweza kawa hivyo. Wana vingi vya kujifunza, lakini kwa upande mwingine kwa hawa wachezaji japokuwa ni wachanga kwa mashindano haya, lakini tunaamini wanaweza kufanya vizuri.
Yeah.
Wapo ambao wachezaji walikuwa wachanga lakini wakaaminiwa, leo hii wana tuzo za CAF, sio?
Yeah.
Unamzungumzia mchezaji kama Clement Mzize, alikuwa Young Africans kikosi B, akaja akapandishwa akaekwa kikosi A, sio?
Yeah.
Na leo hii msimu ulioisha 2024 ameibuka kidedea wa tuzo za CAF, sio? Goli bora la msimu kwa wachezaji wote wa ndani ya Afrika. Kwa hiyo ni moja ya tuzo kubwa ambayo imepatikana akiwa tu ni mzawa na akiwa ametokea katika kikosi B na mpaka kupandishwa. Kwa hiyo kwa hawa ambao wanaendelea kina Mligo, Nangu na wengine, wana hiyo nafasi ya kuitumia vizuri. Uzuri wa mpira, ukitumia nafasi vizuri, ukatengeneza namba vizuri, hakuna ambacho utashindwa. Wote walianzia huku, walikuwa hawana experience kabisa, lakini baadaye wakafanya mazoezi na kucheza mechi kwa mechi na watengenezea experience, exposure inazidi kuongezeka na wanaelewa kwamba tunatakiwa tufanye nini katika wakati gani.
Yeah.
Kwa hiyo itawatengenezea momentum nzuri ya kuweza kuendelea na hichi ambacho wamekiendeleza.
Okay, nani ambaye anaingia na pressure zaidi? Huyu ambaye alikuwa nyumbani akafungwa ama huyu ambaye alikuwa away akatoka sare? Na wote wanahitaji matokeo ya alama tatu.
Pressure iko kwa Simba zaidi.
Okay.
Simba wanaingia na pressure kubwa sana. Kwanza kupoteza nyumbani, lakini pia wanajaribu kumwangalia mpinzani ambaye ameweza kudraw ugenini na yes.
Ugenini tena na timu kubwa.
Ni moja ya timu ambayo ni ngumu sana kufunguka kuifunga. Kwa hiyo nadhani Simba anaingia na pressure kubwa, ila atahitaji muda zaidi wa kuweza kutuliza pressure yake na kutengeneza nafasi, mwisho wa siku kuondoka na ushindi.
Okay, sawa, tulikuwa tunatazama ndani ya Kickoff kuhusiana na swala zima la kusafiri kwa Simba Sport Club kutoka Dar es Salaam, lakini wametua zao pale Ethiopia. Moja kwa moja wataanza kusafiri kuelekea nchini Mali kwa ajili ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, na mchezo wao ni wa pili baada ya mchezo wa kwanza kupoteza dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Petro Atlético de Luanda, lakini sasa ni zamu ya Stade Malien ya pale nchini Mali. Mambo yatakuwaje? Basi ni swala la kusubiri weekend hii, tutaona nani ataibuka na ushindi ama mambo yatakuwaje Basi dakika 90 basi tutatuambia kipi ambacho kitaendelea. Moja kwa moja tuingie kwenye headline, tuangazie habari ambazo pengine zinatazamwa zaidi ama zinashika hatamu zaidi. Acha moja kwa moja tukupeleke ndani ya headline, ni hapa hapa ndani ya Sport Kick.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.